Wakati ikielezwa Young Africans inafanya mazungumzo ya kimya kimya na uongozi wa Wydad Casablanca Morocco kwa ajili ya kuipata saini ya mshambuliaji Selemani Mwalimu Gomez, mabosi wa Simba wameweka ngumu kwa nyota huyo akihitaji kubaki naye. Mshambuliaji huyo anayeichezea Simba kwa mkopo akitokea Wydad Casablanca, mkataba wake na kikosi hicho unafikia tamati mwishoni mwa msimu huu wa 2025-26 huku kukiwa hakuna kipengele kinachomruhusu kuongeza mwingine pindi utakapoisha. Wakati hilo likiendelea, mabosi wa Yanga wameingilia kati na kumuhitaji mshambuliaji huyo kwa ajili ya kumtumia msimu ujao, ingawa uongozi wa Simba umeshtukia janja ya watani zao wa jadi na sasa inapambana ikiwezekana iendelee naye pia. Taarifa ambazo moja ya chombo cha habari imezipata zinaeleza kuwa mabosi wa Simba wamevutiwa na uwezo wa mshambuliaji huyo na wapo tayari kuendelea naye ikiwa waajiri wake watamtoa tena kwa mkopo ili kuwakomoa watani zao Young Africans ambao wameonyesha nia pia. Nikimnukuu kiongozi mmoja amesema mkataba wake na Simba ni wa mkopo na hauna kipengele cha kuongeza mwingine. Baada ya msimu kuisha, Wydad itakaa chini na kuamua sehemu itakayompeleka. Kuna ofa zaidi ya tatu, ila hakuna makubaliano yoyote yaliyofikiwa. Mwisho kunukuu. Mtoa taarifa huyo amesema lengo la Simba ni kuona mchezaji huyo kama hawatampata msimu ujao, basi asiende kwa wapinzani wao Yanga kutokana na uwezo alionao, ingawa hatima yake itaamuliwa na waajiri wake baada ya msimu huu kufikia mwishoni. Mshambuliaji huyo alijiunga na Wydad Casablanca ya Morocco kwa mkataba wa miaka 4 kuanzia 2025 hadi 2029 baada ya kuonyesha kiwango kizuri akiwa na Fountain Gate, na kabla ya kuondoka dirisha dogo la Januari 2025 aliifungia timu hiyo mabao sita ya ligi. Nyota huyo alijiunga na Fountain Gate akitokea Singida Black Stars iliyomsajili akitokea KVZ ya Zanzibar, ambapo msimu wa 2023-24 alikuwa mfungaji bora kwa kufunga mabao 20 na kutoa asisti 7 katika mechi 27 kati ya 30 alizocheza. Usajili wa mshambuliaji huyo ndani ya kikosi hicho cha Simba umekuwa na manufaa makubwa katika safu ya ushambuliaji ya timu hiyo baada ya kufunga magoli sita. Inaelezwa Yanga ina uhitaji wa kusajili mshambuliaji mzawa na imevutiwa na uwezo wa Selemani Mwalimu ambaye kabla ya kwenda Wydad alifanya vizuri Fountain Gate, hivyo uzoefu wake na ligi kuu bara hauna shaka. Imeandikwa na Daudi Elbahati na kusoma kwako na Mihamza Saifu.